Upi?
Yaani mimi toka utoto wangu tulikuwa tunakuja kwenye uwanja huu wa jirani hapo, tulikuwa hata hatuna hata pesa ya kuingilia, tulikuwa tunavuka ukuta tunaingia ndani.
Ni kipi? Kipindi sasa mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi mjini
Hapo Kariakoo. Ah, okay, kwa manake nyie mna background kabisa ya kuwa wana Yanga.
Sana sana sana. Sisi tangu utoto wetu, sisi ni Yanga, na kwenye urafiki wetu baadhi yetu tulikuwa Yanga na wengine tulikuwa Simba. Kwa hiyo hii dabi tunaiona tangu tulikuwa watoto bado.
Ya, umeiona kutoka utoto mpaka saizi. Hii dabi ya saizi unaiona ikiwa ni kama dabi ya namna gani? Kwa sababu tumeangalia ubora wa Simba mwaka jana, jinsi ambavyo ilikuwa ina delay, jinsi Yanga ilivyokuwa na shupavu. Mwaka huu pia tumemwona Yanga kisajili zaidi kuongeza nguvu na Simba pia kaongeza nguvu. Kwa unavyoona dabi ya leo, unaifananisha kama dabi ya mwaka gani?
Yaani mimi nimekuja leo haswa, sisi timu ya Yanga tunaijua vizuri, uwezo wake tunaijua, lakini kwa usajili uliofanywa msimu huu wa Simba ndio leo tunataka kuja kushuhudia vizuri, kwa sababu sisi naye tunataka tupate upinzani imara ili dabi kwa kweli iwe dabi imara.
Okay, kwa kipindi cha nyuma kidogo mlikuwa hamfurahii kwamba hamuoni wa kushindana naye.
Ni kweli kabisa, lakini tulikuwa tunataka Simba wakae vizuri, wajiandae vizuri, na leo kweli tunataka tuwe na mechi sawa ya nguvu sawa.
Kwa manake wewe ni mtu ambaye unapenda usawa, haupendi Yanga ikiwa iko juu halafu Simba kawa chini.
Hapana, mimi napenda timu za Simba na Yanga wote wawe juu na wawe wanaonyesha mchezo mzuri, mpira mzuri, ili Watanzania wote tunufaike. Sisi kwetu Yanga hatuna ile raha ya ushindi mpaka Simba naye wawe wamekamilika, ili tuwafunge wakati wamekamilika.
Muwapige wakiwa wamekamilika.
Sawa kabisa.
Slogan yao wanakwambia ubaya ubwela, wenyewe mkasema hii nyie hamuogopi. Pengine furaha yako leo ni kuona kipi hasa katika uwanja huu wa Benjamin?
Yaani leo kwa kweli mimi nitakuwa na furaha sana kama leo tukitoka na ushindi, wakati Simba nao wamekuja wanajiamini.
Ndio.
Kwa leo hamna lawama.
Hamna yale ya kusema oh, sijui sisi tuna nini, japokuwa nyie wanasema mna wazee sana, yani kwamba wachezaji wenu umri umeenda, wao wana vijana, wanaamini, wana confidence nyingi kwamba huenda wakabomoa humo ndani.
Inawezekana dabi, unajua ni mchezo ambao huwezi kutabiri. Hata timu ambayo haina nguvu, lakini siku ya dabi wanakuja wanaonyesha mambo yao. Kwa hiyo huwezi kutabiri, lakini najua kwamba siku ya leo tutaona mechi nzuri sana, na hii itakuwa ni timu yote itakayoshinda kwa kweli watakuwa na uhakika na timu yao.